Mtu akasema sasa vipi je kucheza mpira? Kucheza mpira kama ni kucheza tu mpira, yani kama kucheza kufanya mazoezi nini? Je, hapa vipi hukumu yake labda?
Naam, mpira kama mazoezi, mpira unafaa. Mpira unaofaa ni ule ambao unafuata sheria ya Kiislamu. Kwa sababu ukiangalia uso wa mwanaume ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Na unakuta mtu amevaa pensi.
Ndio.
Na ukiangalia zile pensi zinaishia kwenye mapaja.
Fupi zile.
Zile ni fupi zinaishia kwenye mapaja. Kwa hiyo unakuwa amevaa uchi.
Bali kuna wengine ukuta kabisa, kuna wengine mpaka wanakunja, yani ile anakunja kabisa mapaja yote hapo nje.
Naikunja kabisa mapaja yote hapo nje.
Subhanallah.
بعد 40 وفيت 6، وأرجو أن يطول العمر حتى أرى زاد وقد.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sabiilu Salaf Online TV, kama nilivyoelezea hapo awali, tupo katika kipindi cha pili ndani ya kipindi cha Dira ya Kiislamu, na leo tumekuja na mada ambayo tutaiona hapa mbele kwa ustadh al-akh Abu Latifa Al-Farahidi Khalil ibn Muzawwar. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana, cha msingi mada ya leo ni muhimu sana kiasi kwamba wewe Muislamu haitakikani mada hii ukaikosa. Kwa sababu kama unavyoona katika kichwa cha habari unaona, kwa sababu maana yake kuna kitu kizito sana na chenye umuhimu mkubwa mno katika mada hii. Cha msingi kabla ya yote kwanza, kama ni kwanza kutazama video hii, subscribe na watch notification bell, yani zote washa na kengele kabisa, ili tu pindi tunapotuma kipindi hiki ni kila Jumamosi baada ya sala al-asri mida kama hiyo hapo. Sasa bila kupoteza muda tuje katika mada husika. Naam, Ustadh Abu Latifa, kama tulivyokukaribisha katika studio zetu za Sabiilu Salaf Online TV, ni mada ambayo sasa mimi nataka wewe mwenyewe uiainishe, au sio bwana? Nataka hii mada mwenyewe ndio uiainishe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo marhaban bik.
Naam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Jambo la kwanza nawasieni ndugu zangu, kama ilivyokuwa ada ya kwamba Uislamu jambo la kwanza huwa tunahusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tunahusiana juu ya ucha Mungu.
Kabisa.
Naam, tupo katika mada katika kipindi cha Dira ya Kiislamu.
Naam, naam, naam.
Na mada iliyopo mbele yetu hapa ni kuwa katika mambo matatu ambayo yaliyoukumba huu umma. Mambo matatu yaliyoukumba huu umma.
Naam, naam.
Na mambo matatu hayo ikiwa jambo la kwanza ni al-ghinaa.
Ndio.
Al-ghina au al-maazif, miziki.
Naam, naam.
Na jambo la pili
Okay. Au kabla hujaendelea kwanza nikuelekeze kidogo maneno kwamba.
na
Kwa hiyo manake hapa hata tumpe taswira maana anayefuatilia kwamba mada kuu ni mambo matatu, mambo makuu matatu ambayo
yaliyoukumba umma.
yaliyokumba umma. Naam, marhaban. Naam, tuendelee. Ili kidogo hata mtu apate kidogo uone, ili uone kwamba Dira ya Kiislamu leo, mada ya leo ni hii hapa.
Naam.
Naam.
Naam. Tukiangazia katika jambo la kwanza, ikiwa jambo la kwanza ni al-maazif kama tulivyotaja kwamba ni miziki.
Ndio. Muziki.
Miziki ndiyo jambo la kwanza ambalo limeukumba umma.
Ndio.
Miongoni mwa mambo ambayo yameukumba umma katika yale mambo matatu, jambo la kwanza tunaweza kuona kwamba ni miziki.
Sahihi, sahihi. Na hiyo naam, hadha haqqun, kwa sababu tunaishi katika jamii ambazo kwamba tunaona mambo yanaendelea, na kweli katika dhahiri ya jamii zetu, naam, huu ndio uhalisia. Na hii inaweza kuwa ikawa ni jambo la kwanza kabisa ambalo limeathiri ile kifupi duniani hapa, jambo la ambalo limeathiri sana hii miziki ime hakadha.
Naam, jambo hili limeathiri sana umma huu. Na jambo hilo katika dini yetu ya Uislamu Jambo hilo ni haramu, na Qur'ani imekuja juu ya kukataza jambo hilo.
Ndio.
Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabili llahi bighairi ilmin. Na miongoni mwa watu ambao wamenunua maneno ya upuuzi.
Ndio.
Na hapa wanachuoni kama Ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema hapa lahu alhadith kwamba ni alghina.
Alghina.
Na amelisema kwa kulikazia, anasema wallahi alghinaa, kwamba ni miziki. Lahu alhadith, miziki.
Subhanallah.
Kwa hiyo jambo limekuja kukatazwa na Uislamu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala kalizungumzia katika Qur'ani kwamba miziki, na tunaona kwamba hili jambo ni jambo ambalo limeukumba sana umma
na ni jambo la hatari sana, kwa sababu hata kuna baadhi ya hadithi ambazo unaona kwamba silaha, sijui kama ni hadithi au ni kauli za wanachuoni kwamba ile ghina, nadhani ni hadithi kwamba ghina inaingiza unafiki katika nyoyo.
Naam. Kama sikosei ni kauli kama ya mwanachuoni au ya sahaba kwamba anasema kwamba alghinau yumbitu nifaqa fil qalbi.
Aywa. Naikumbuka sasa. Nakumbuka sasa hapo, Allah aalam, naona nimesahau, je ni kauli ya mwanachuoni au ni
hapo ni hiyo ni kauli. Kauli ya mwanachuoni au sahaba.
Aywa. Okay. Kwa maana jambo la kwanza kabisa katika mambo matatu ambayo yameukumba umma huu, au yaani tuseme hata katika zama hizi dunia nzima. Jambo la kwanza kabisa ambalo limekumba umma huu dunia nzima ni almaazif, ni miziki.
Naam.
Ayo, nadhani hata kwa wasikilizaji hili jambo lilikuwa ni la yakini kabisa, linafahamika na mtu anadhani hawezi kutia neno katika jambo hili kwamba anaweza kukataa. Hapana. Hapana, ni hata jamii yenyewe tunayoishi nayo inafahamu hilo kabisa.
Nalifahamu hilo kwamba watu wamekumbwa sana sana na muziki.
Ndio.
Na imekuwa watu wamechukulia kana kwamba hawa wasanii kuwa ni vioo vya jamii, kwamba wao ni wenye kuigwa
kabisa. Kwa sababu kuna kijana, kuna siku moja hivi alikuwa amekutana na kijana hapo mitaa kwetu hapo chini, kijana ametoga masikio. Yaani kwa haraka haraka kijana kutoga masikio hivi, mtoto wa kiume, yani la hasha kwamba kuna watu ambao kuna wasanii waangalia. Ingawa hata nadhani nani sikumbuki, sema katika wasanii wapo wengi sana ambao unaona simu zetu tunaona kabisa hiyo na pesa unaona kutoka sikio akina Mbosso akina nani tunaona. Ni si jambo la kufichikana hili. Kwa shaka kwamba ndio hii ni wanaathiri sana katika jamii, kwamba mtu ngoja nimwige fulani. Basi kwa kulingana na muda au Latifa, kama kuna taaliki hapo au kama tunaenda katika nanili ya pili, basi tuhame, au kuna maelezo labda una taaliki ambayo unaweza kutoa katika jambo hilo la kwanza kabisa
almaazif. Hilo jambo ni kwamba watu ni inabidi tujikinge na hilo jambo, kwa sababu hilo jambo linazuia juu ya utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, linazuia kusikiliza Qur'an, kuisoma Qur'an, pia linazuia maneno ambayo yanafaa katika Uislamu wetu, katika adhkari. Unakuta mtu badala ya kufanya adhkari na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, yupo anasikiliza muziki. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo watu inabidi tujikinge nalo.
Nataka mtu anakipenda sana, haina haja tena hapa, kwa sababu ni jambo la Allah, lazima mtu afanyeje, ajizuie.
Naam.
La yuan. Naam. Ni muda ni wa kwako, kwa hiyo kuwa huru Abu Latifa. Kuwa huru kabisa.
Naam. Na jambo la pili, jambo la pili ni jambo la mpira.
Mpira. Aywan.
Na mpira tunaozungumzia hapa ni mpira ambao haufai.
Ndio.
Unajua asili ya mpira bana, mpira ni halali.
Ndio. Alafu juu hapo nitaka nikuulize sasa, Latifa, ikitokea mtu akakuuliza labda shehe au ustadhi, hivi mpira inafaa au haifai? Leo unauliza kwamba yani mpira kivipi, kucheza au kushabikia? Sema vyote, yani kucheza na kushabikia vyote vinafaa.
Naam.
Yani hivi, yani hukumu yake hapa inakuwa ni uharamu wake na uhalali wake unaingiaje hapa?
Naam, katika hii mipira ndio tunakuja kuielezea sasa.
Ndio.
Ni ipi mipira ambayo inafaa na ni ipi mipira ambayo haifai.
Sahihi, sahihi.
Ukiangalia katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
Ndio.
Enyi mlioamini, yasikushughulisheni mali zenu na watoto wenu kutokana na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia hapa katika hizi mali zinawashughulisha sana kutokana na watu wanazielekeza sana katika mipira.
Ndio.
Mali hizi zinawashughulisha watu kutokana na ile mipira yao. Mtu anatoa, unakuta anatoa hela kwa ajili ya mpira.
Kuna ambao
Na mipira hapa ambayo tunaizungumzia ambayo inakatazwa ni ile mipira ya haya mashindano.
Ndio.
Unasikia mashindano ya kitimu kwamba sijui kuna ligi ya Tanzania, sijui kuna ligi za nje huko.
Champions League
Za watu unakuta watu wamekaa katika vibanda wakiangalia ile mipira. Ile mipira ni mipira ambayo haifai.
Kuna wengine pia katika hiyo kuna wengine huwa wanabeti, mtu anabeti labda anacheza labda Taifa Stars na wapi anabeti, anasema mikeka sijui anaita nini.
Katika dini yetu ya Kiislamu. Ndio.
Kuna yake huu haramu ndio unapoingilia huko.
Na huo uharamu huo, hayo mambo yanapelekea hiyo mpira kuwa ni haramu Kwamba mambo ya kubeti, kupoteza mali.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wanashughulisha mali zao, zinawashughulisha mali zao kutokana na hiyo mpira.
Sahihi. Pamoja pia na hata ukiangalia wale wachezaji wenyewe ukuta nguo walizovaa nadhani katika sheria ya Uislamu nakuta sizo.
Ndio.
Manake katika sheria tunasema kwamba manake wapo uchi maana yake.
Tunasema wapo uchi wale. Kwa sababu ukiangalia uchi wa mwanaume ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti.
Ndio.
Na unakuta mtu amevaa pensi. Ukiangalia zile pensi zinaishia kwenye mapaja.
Fupi zile.
Zile ni fupi zinaishia kwenye mapaja. Kwa hiyo unakuwa amevaa uchi.
Bali kuna wengine ukuta kabisa kuna wengine mpaka wanakunja, yani ile yenye kunja kabisa mapaja yote hapo nje.
Mapaja yote hapo nje. Kwa hiyo hii mipira ni katika mipira ambayo haifai. Bali hii mipira inapoteza wakati.
Sahihi, sahihi.
Inapelekea mtu kupoteza wakati. Pia inapelekea mtu kuacha swala. Kwa sababu unakuta mara nyingi mipira nyakati zake ni nyakati za swala. Watu wanapoteza swala sana.
Unakuta saa 9, saa 9 alasiri,
saa 9, saa 10, saa 1 wakati wa swala ya magharibi mpaka Isha. Unakuta mtu yupo katika mipira anaangalia mpira, hali ya kuwa inabidi yeye awe anashughulika na ibada huko, awe anashughulika na kuswali, lakini mtu yupo katika mipira.
Okay. Sasa hapo kabla hujaendelea kidogo, kwa maana mtu akasema je, sasa vipi je kucheza mpira? Kucheza mpira kama ni kucheza tu mpira, yani kama kucheza kufanya mazoezi nini? Je, hapa vipi hukumu yake labda?
Naam, mpira kama mazoezi, mpira unafaa. Mpira unaofaa ni ule ambao unafuata sheria ya Kiislamu.
Ndio.
Kwamba mtu ni acheze yeye mwenyewe, kufanya mazoezi, mtu akaenda uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi yeye mwenyewe na avae nguo za kisheria. Pia na isiwe ni kwa ajili ya mashindano watu wamewekeana, sawa?
Yani labda
Mashindano kwamba mtu ameweka hivi, kuna kamari ndani yake. Hiyo
ndio itakuwa uharamu wake ndio unapoingilia hapo.
Huo uharamu ndio unapoingia hapo.
Okay. Basi sawa, naona muda hapa, muda si rafiki, lakini taaliki, ongeza taaliki kidogo hapo ili kidogo kuelewesha watu. Kwa hiyo je, mpira ni kitu ambacho kinapendwa sana duniani. Yaani katika mambo ambayo pia yanapendwa duniani hapa. Mpira, kwa sababu tunashuhudia mengi sana. Tunashuhudia na hii haijifichikani kabisa.
Kabisa.
Mpira ni kitu ambacho kinapendwa sana. Kwa hiyo kidogo itakuwa taaliki yake kidogo watu waifahamu. Pia kwa mtu ambaye atakuwa na swali, watazamaji wa Sabiilu Salaf TV, dondosha swali lako hapo kwenye comment, tutaliona. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho inshallah huenda swali lako pia likawa katika mada Ambayo ni kama hujaelewa katika maelezo ya ustadhi hapa, wewe unaandika kwenye comment. Pia kama hatufahamu swali lako tutaulizia kwa mashehe zetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawabariki ilmu zaidi yetu sisi au zaidi ya al-ustadhi hapa. Kwa hiyo naam, tuendelee.
Naam. Na jambo la tatu ambalo limeukumba huu umma ni fitna ya wanawake, fitnatun nisaa.
ndio Allahu Akbar.
Fitna ya wanawake.
Wanawake.
Naam.
Nadhani hata nani hapo director nadhani uko pamoja na sisi hapa, nadhani umesikia. Jambo la tatu hapo ni wanawake. Je, wanawake bwana? Hebu elezea kwanza hii sinika. Lakini hii katika fitna pia ambayo yani Allahu Akbar.
Naam. Ukiangalia hapa katika fitna ya wanawake bana. Wanawake wa sasa hivi imekuwa ni mtihani sana.
Ndio.
Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala atahadharisha sisi wanaume. Sema qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Sema kuambia waumini wa kiume.
Ndio.
Wainamishe macho yao, pia wafanyeje? Wazikinge tupu zao.
Ndio.
Wazikinge tupu zao. Kutokana na fitina ya wanawake.
Kabisa.
Pia akasema, akaja kuambia wa kullil mu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Sema kuambia waumini wa kike wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Naam. Ukiangalia kwa ndugu zetu na kwa dada zetu na mama zetu, mara nyingi ukiangalia wamekuwa ni fitna, hasa hasa wale ambao hawafuati sheria ya Kiislamu.
ndio,
Hasa hasa wale ambao wafanyaje? Hawafuati sheria ya Kiislamu. Wale unakuta wale ambao wanavaa mavazi ambayo sio ya kisheria. Mara nyingi ukiangalia wale dada zetu wa Kiislamu, wale ambao wanajistiri, unakuta wamevaa niqab, Masha Allah. Na niqab ni wajibu.
Ndio.
Tujue hilo, niqab ni wajibu.
Ni wajibu.
Niqab ni wajibu.
Hapo wanawake hapa wana kuna kipengele cha niqab huwa wanakwepa kwepa sana.
Wanakwepa sana.
Kama mimi bana mimi kivaa nauma macho, vaa hivyo hivyo kwa sababu manake macho yako, manake hata ni halasi kwamba ni mtu anapovaa mara ya kwanza, hata ukiangalia tu mtazamo niqab ulivyokaa lazima mtu ataumwa tu macho, ataumia.
Naam.
Lakini hii ndio hivyo, haina namna. Hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, hii ni sheria ya Allah Subhanahu.
Sababu kuna watu ambao ndio unakuta anaumwa ndio macho, anaumwa kabisa macho. Yaani yeye inafahamika kwamba huyu anaumwa macho kabisa na Allah, wallahu shahidun fi dhalik.
Naam.
Anafahamu kabisa hilo na huyu anaumwa. Kuna wengine ni kama sababu anakimbia, lakini jambo la wajibu nalikimbia hili lafahamu.
Na jambo hili la niqab insha Allah tutakuja kutuwekea kipindi.
Maana na muda hapa Kweli kweli.
kulizungumza. Tuzungumzie jambo la niqab kwamba na tutolee dalili watu waone kwamba niqab ni nini? Ni wajibu Kwa hiyo sana sana unakuta ndugu zetu wale ambao hawavai stara imekuwa ni fitna sana sana kwa wanaume Wanawafitinisha wanaume.
kabisa. kabisa.
Na ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuonesha kwamba wanawake ni fitna. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatun adharru ala rijali minan nisa.
Allahu akbar.
Sijaacha baada yangu fitna ambayo inadhuru zaidi wanaume kuliko fitna ya wanawake. Kuliko fitna ni ya wanawake. Fitna ya wanawake.
Manake yani mwanamke hapo fitna yake inaingia vipi? Ili kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi afuate, yani afahamu kwa fitina mwanamke hapa, ndio anaweza kuwa anafahamu nayo mambo anayaona, lakini asijue kama ni fitna. Yani fitna mwanamke hapo inakuwaje kuwaje?
Fitna bana iliyopo hapo, unakuta kuna fitna zile za ambao watu kidogo wale wanawake ambao hawavai stara, kidogo unakuta yale maumbile yake yanampelekea mwanaume
ndio, kufitinika,
kufitinika naye.
Ndio sahihi.
Kumpelekea mwanaume kufitinika naye. Mwanaume akawa ni mwenye kumtamani, sawa, kutokana na kule kuto kujistiri. Lakini ukimwangalia mara nyingi yule wale dada zetu ambao wamejistiri na mama zetu, kidogo mwanaume Sio rahisi kufitinika naye.
Sahihi.
Sio rahisi kufitinika nao.
Je, Allah katika maumbile ambayo Allah kaweka.
Naam.
Yaani mwili wa mwanamke hata kwa mwanaume ambaye ana yani anasema ambaye amekamilika kabisa, mwanaume ambaye ana hisia zake zilizokamilika.
Naam.
Hata akiona kidole cha mwanamke, kidole cha mwanamke anakitathmini sana.
Naam.
Yaani kinampelekea kufikiria mbali sana. Kile ni katika mwili ambao ni Allah kamuumba mwanamke, mwili wake ni shubha sana kwa mwanamume. Yaani ni kishawishi kikubwa sana kwa mwanaume. Manake ni mwanamke anaweza kasababisha mtu akatoka katika, yani mwanamke anaweza kasababisha mtu akatoka katika mfumo wa dini yake kabisa.
Naam. Allahu Akbar.
Je, Allah akbar. Sasa hii mada tusiye ikawa ndefu, labda tutapitia siku yake ambayo itakuwa ni siku ya kuelezea stara za mwanamke ambazo kwamba akiacha jambo la stara afahamu ya kwamba anafitinisha wanaume, na wanaume wana sisi wanaume huwa tuna tamaa, na hii ndio asili.
Sawa sawa.
Mama tuna tamaa sana. Maana hata sheria ya Uislamu ikitokea kidogo sheria ya kuoa wake wanne, kwa sababu Allah anajua, juu Allah ndo katuumba sisi, anatufahamu vizuri kabisa. Kiasi kwamba hata mwanadamu katika moyo wake anasema hata wanne hawa kama hawatoshi hivi. Lakini kama Allah kaweka tu mlango kwamba wao wanaowataka wewe utakaowaweza, kuna watu wangekuwa nao hadi 10. Kwa sababu mwanamume, yani mwanaume asili yake kwamba akiona mwanamke tu wa sampu fulani, akiona mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, yani kuna maumbile kimwana hata anatayari ashafanyaje? Sema ndio hivyo, sheria imeishia katika wake wanne. Bwana Abu Latifa, kama kuna taaliki hapo unaweza kutuelezea, lakini naona muda si rafiki sana. Nikisema kwa leo Allah kubariki sana, Allah kuhifadhi. Pia tupo katika studio za Sabiilu Salaf TV.
Amin.
Pia na wewe mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki cha Dira ya Kiislamu, basi gusa alama ya subscribe, pia washa notification zote ili kuweza kuungana nasi. Pia chini ya video hii kwenye description kuna link ya inakupeleka moja kwa moja kwenye channel yetu ya WhatsApp, ambapo kule tulikuwa tunatuma matangazo ya vipindi mbalimbali hapa hapa Sabiilu Salaf TV. Sasa Abu Latifa, bana, katika mambo matatu ambayo nasema haya mambo matatu haya ambayo yanaukumba umma, unatoa neno gani kwa umma huu wa Kiislamu juu ya mambo haya matatu kiufupi, biikhtisari yani?
Naam, biikhtisari. Jambo ninalotoa nawahusia ndugu zangu.
Ndio.
Ndugu zangu, tuweze kujiepusha na haya mambo pia na tujikinge. Tukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Tumtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukinga.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo jambo ambalo nawahusia sana sana ndugu zangu, tuweze kujiepusha na haya mambo matatu.
Ambayo la kwanza tumesema ni jambo la kwanza tumesema ni almaazif, muziki. Jambo la pili ni mpira.
Mpira.
Jambo la tatu ni fitna ya wanawake kabisa. Basi Allah kulipe kheri sana, na wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema ili uweze kustafidi zaidi na zaidi na zaidi. Hii ni Sabiilu Salaf TV kama nilivyoelezea hapo mwanzo, na hii ni Dira ya Kiislamu. Ulikuwa nami Abu Khuzaima hapa studio, Abu Khuzaima TZ. Pia katika kipindi chetu ulikuwa naye Abu Latif al-Ustadh Abu Latif Al-Farahidi Khalil ibn Muzawwir ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita. Pia tutaendelea kuwa naye biidhnillahi azza wa jalla. Tunasema kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Cha msingi usisahau kusubscribe.
Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta
Naam, nyuma ya kamera ulikuwa naye ndugu yetu al-Ustadh Ibrahim Abu Ahmad. Abu Ahmad bwana ndiye ambaye leo ametuwakilisha leo nyuma studio zetu za Sabiilu Salaf kwa upande wa kamera. Basi tukutane katika kipindi kinachofuata. Jazakumullahu khairan. Naam ya akhi.
Sabiilu Salaf TV, Sabiilu Salaf TV, daima haki itaonekana.
وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا.